Karibu sana katika kitengo cha Ilikuaje, ndio tunamalizia jamani, na msanii wangu wa leo jamani, ehe, ndio huyo, ehe, aha, aha, eh, eh, eh. I tell you, Ziki is in the house. Alikuwa anafanya collab akiwa na Tarrus Riley. Ziki, karibu sana kwenye kipindi.
Asanti sana, nashukuru sana kuwa hapa.
Ehe, unajihisi vipi jamani?
Najihisi freshi sana.
Ulipatana wapi na Tarrus Riley by the way, mkafanya hii collab?
Ah, Jamaica.
No way.
Yeah.
Ulienda Jamaica?
Yeah, si mara kwanza.
Oh, hey, my friend. Take us slowly, we are sorry. Unasema si safari ya kwanza, yaani ni nyimbo yako ya pili.
Si safari ya kwanza. Naweza sema hivyo ni nyumbani pia.
Oh, okay.
Eh.
So katika pilika pilika zako mlijuanaje? Ulifikaje Jamaica? Ilikuwaje ukafika Jamaica?
Ziki, nafanya kazi pia na college fulani inaitwa Caribbean College of Art.
Okay.
So ilifika wakati wakaniambia ni travel, ilikuwa 2018.
Okay.
So hiyo time nilikuwa niende Bahamas kwanza peke yake.
Mhm.
So nikafly nikaenda Bahamas.
Mhm.
Kutoka Bahamas nilikuwa niende nchi ingine lakini visa restriction. So tukaamua tuende Jamaica.
Mm.
So hatukuwa tuende huko, ili happen tu ni Mungu alisema tu enda huku. Mi nikaenda.
Nendeni Jamaica.
E kufika
Okay. College ni college ya inafunza nini?
ina deal na art.
Oh, just art. Okay.
Ina deal na art.
Okay.
Inafungulia young artists opportunities kwa hii dunia.
Mhm.
Wale wenye wana show that wako na artist yani wako na which si normal, yani ni more ni extraordinary.
Wana kipaji. Okay.
So nilichaguliwa.
Okay. So an artist, artist wa kuimba ama artist wa aina gani? Unajua kuna art tofauti.
Ndio.
So exactly what kind of an artist?
Deep art tu yoyote, uweza chora, unaweza imba, but lazima uwe na ndio hiyo umesema.
Oh, okay. Yeah. Extraordinary. Okay. So wewe unafanya kazi gani katika college hii?
Mimi nafanya kazi na Ziki Entertainment.
Mm.
So Caribbean CCA wali collaborate na Ziki Entertainment.
Okay. Ah.
Ndio.
Unakapoa. I like that bit by the way.
Tako matata.
I tell you. I tell you. So atakuja kutuelezea alipatanaje na Tarrus Riley. Fine, you're supposed to go to Bahamas, you find yourself in Jamaica. Mulipatanaje, ilikuwaje? I mean, you cannot just walk in a country and say, "Hey, kuja tufanye collab." How now?
Producers. So tukapiga jukebox. Kupiga jukebox, wakashika simu, ilikuwa ni the reception.
Mm.
Kushika simu akasema hiyo siku hata manager wake Dean Fraser alikuwa around. So akasema kujeni kesho nitawapatia dakika ngapi?
Tano.
15.
Mhm.
Mi nikasema tu ni sawa. Tukifika pale, mi nilitoa tu laptop nikapatia Judina kuwa aliacha Shane Brown, who is a Grammy Award winning producer, ndo aliacha hiyo siku.
Mhm. Mhm.
So sikufika pale, mi nilitoa tu laptop, aka plug in headphones zake, nikamchezea Kamata. Kumchezea akaniambia rudia hiyo song.
Mhm.
Nikarudia, akaniambia rudia tena. Akaniambia hii song ni song Tarrus Riley anaweza penda sana kuimba.
Okay.
Mi nikasema mimi hata nikuja hapa hata sikuwa nafikiria Tarrus ama nani, but ile kitu mi nafanya, unajua kila mahali mi huenda mimi huwa siachi Mungu na lazima niombe.
You can, yeah.
So Mungu ndio tu aliniongoza pale. Akasema lakini hata tu promise, lakini acha ajaribu. Akampigia Tarrus, wakapatana. Hiyo time Tarrus alikuwa New York. So Tarrus akapenda track pia. So after a few, like after 2 days, Tarrus alifly from New York akuja record your song.
Okay.
After that pia tukashoot song.
Wow.
So
Ulihisi vipi?
kubarikiwa tu. Kubarikiwa tu, unajua vitu zingine hauwezi eleza juu hauna maneno, yani hatoshi.
Mm, mm, mhm. Okay. Ilikuwa ni mwaka gani?
But nilifeel tu ilikuwa 2018.
Okay.
Ilikuwa 2018.
Ziki ni nani?
Ziki ni mimi.
Who are you?
Mimi ni mwanamuziki.
Mhm. Father, husband.
Ndio, I have a daughter.
Ako 19.
Fisi.
Hapana.
Yeah.
I have a daughter, ako 19 months. So mimi siwezi kuwa fisi juu pia lazima nikuwe kielelezo
Chema.
chema.
Okay. Are you married?
No, I'm not married.
Okay. Ni baby mama.
Yeah. Ah, ah, hapana.
What happened? Inakuwaje?
Ah, si baby mama. We're not married, but at the same time tunalea mtoto wetu.
Mnaishi pamoja?
At the moment sahi juu ile kazi nafanya sahi na pia umri wangu bado si ni wadogo, so what we do ni tuna work tu vitu zetu.
Ati bado nyinyi wadogo na mna watoto.
Ai, watoto si ni wadogo,
Nani mdogo, mtoto wako ama wewe?
mimi pia ni mdogo.
Ati unajua at the moment kwa umri wetu bado si ni wadogo. Wadogo nini na uko na mtoto?
Ni ukweli wajua.
How old are you?
26.
26. Okay, so you know right now you're a father, you can never say ati mimi ni mdogo. Mdogo nini? Una mtoto sasa hivi. So wewe ni baba, una majukumu ya kiuzee, ya kiutu uzima.
But pia at the same time majukumu ninayo, but pia at the same time unajua pia mi bado najilea na kwa macho pia mzazi wangu bado mi bado ni mtoto wake.
Of course, kwa mzazi siku zote utabaki kuwa mtoto, lakini kwa sasa hivi wewe ni baba, huwezi kusema wewe ni mtoto mdogo unajilea. Wewe sasa unalea, una majukumu ya ulezi.
Nalea.
Kwa hivyo ulezi wako umeisha. Huyu una dalili za deadbeat wewe.
Ai we, hapana. Mi siamua sifanyi hivyo.
Anyway, mnaishi pamoja na mke wako na I mean baby mama.
Au simuite hivyo.
Unafaa kumuitaje?
Ah, yeye, she's my girlfriend.
Yeah. Oh, she's your girlfriend, eh?
Ndio.
Oh, why do you take offense akiitwa baby mama?
Ah, 'cause mimi sipendi hilo jina.
Why?
Huwa sioni kama lina heshima.
Okay. Oh, okay. Kwa baby mama ni kitu tofauti kwamba mmeachana, ni mama wa mtoto wako tu.
Ndio.
Okay, well, you have a point. Okay. So, Ziki una miaka 26, wewe ni babake mtu. Okay, umekuzwa wapi? How was life like ukiwa mtoto mdogo?
Ah, mimi nimelelewa ghetto most of my life. Pia nimekuwa na
Ghetto gani hapa Nairobi ama?
nimelelewa Mathare pia, Mathare.
Okay.
Pia nimekuwa na bahati pia ya babangu, unajua. Nimetembea nchi pia, juu nilizaliwa Narok, nikakuja Nairobi, tukakaa kidogo pia, alafu sasa nikamaliza shule sana nikiwa Nyeri. So, naweza sema pia nimekuwa all over.
Okay.
Yeah.
Oh, okay. Wewe ni mtoto wangapi kwa familia?
Ah, watatu.
Okay.
Watatu out of five.
Okay. Inakuwaje kwamba mmeweza kutembea kutoka county, from one county to the other county?
Fafanua.
Yaani unasema ulizaliwa Narok, alafu umekuja Nairobi, umetembea sehemu tofauti, umesomea Nyeri.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje? Mbona hamkuweza kutulia sehemu moja?
Ni kazi ambayo babangu anafanya.
Baba anafanya kazi gani?
Babangu ni polisi.
Ah, afisa wa polisi eh?
Ndio.
Oh, okay. Wow. Ashaipatikana katika kashfa yoyote ya ufisadi?
Hapana.
Okay. Ama ni kitu huwezi jua?
Mimi najua mi babangu huwa hafichi. Ametulea pia tukue watu straight pia. So, yeye pia amekuwa kielelezo chema.
Si traffic police lakini.
Ah, ni traffic police.
Ah, amekula kitu.
Ah, hiyo mi sijui.
Ah, lazima. Kuna wakati fulani mmeweza kukosa chakula nyumbani, unaambiwa mama chemsha kitu, unakuja.
Ekelea nyama.
Ekelea maji, si nyama.
Ekelea maji nakuja na nyama.
Anakuja na unga na nyama. Anyway, niko naye Ziki ndani ya studio. Kwa hivyo baba unasema ni afisa wa polisi, mama ni?
My mom is a pastor.
Oh, really? We, hii combination yenyewe lazima baba atii. Okay, wow. Okay, no wonder. Now I understand. Okay. Mtoto wa pasta. Tutakuja baadaye kuzungumza mengi zaidi. Ndio maana kidogo anaona aibu kusema mi bado ni mtoto. Maanake inakuwaje mtoto wa pasta hujaoa rasmi na unapata watoto nje? Kanisa inakataa jamani, maandishi yanakataa. Ziki msanii niko naye katika Ilikuwaje na Fine. Yaani Miki in the house, mi mzima. Inachezea Radio Jambo bustani la Massawe Japanni Mesele. Kwa sasa tuko naye Ziki ambaye ni msanii. Jina kamili Ziki by the way unaitwa nani?
Au kwenye ID.
Ni wapi kwingine una jina lingine?
Kuna majina mengi sana lakini kwa
Okay. Orodhesha yote.
serikali inanijua kama Morris Bianju.
Okay. Morris Bianjo.
Mwangi.
Okay. Modojoba. Okay.
Tulia huko.
Okay. Kipi kigumu sana katika kazi hii ya usanii? Kipi kigumu, yani unasema tu, have you ever felt at some point kwamba now it's about time, pengine nafaa kuacha muziki?
Ndio. Mara nyingi unajua saa zingine unaamka unajiuliza mbona nafanya hii kitu.
Really?
Yeah, ni kawaida.
Mm.
Ni kawaida. Ni kazi ngumu pia, unajua. Unajua sisi kazi yetu sisi ni tunadeal na watu, unajua every day. Then pia watu wako na expectations fulani wanataka. Na saa zingine sio the reality of sisi vile sisi tunaishi life zetu ama who we wanna be. So but tunaendelea tu, unajua kila kazi ina changamoto zake, so tunaendelea tu.
Okay. Ni wakati gani ulikuwa unajihisi kwamba it's enough, enough of this?
Tuseme 2017.
Why? What happened? Ulitokea na nini?
Vitu mingi. Maybe saa zingine pia ni vitu maybe kutoenda vile maybe unataka. Ama kitu pia kufanyika haukuwa unatarajia, unajua maybe hiyo si chenye ulikuwa unatarajia.
Mm-hmm. Nini ilifanyika Ziki?
Siwezi zungumzia hewani, cause ni private kidogo.
Kwa nini? Okay. Mm.
But 28,
Ama ni wakati ulipatia msichana watu ujauzito?
hapana, that's mi napenda mtoto wangu, so sijai sema ati
That's a, okay. Okay. No, unajua unasema mama ni pasta na kuna jinsi ambavyo umekuzwa na maadili ya Kikristo. So pengine unaweza kuona kwa kweli uliteleza na ukamwangusha mama zaidi. It's true, fair enough, right? Yeah. So yeah, that's why I asked kama kupata mtoto nje ya ndoa ni mojawapo wa kitu ambacho kilikuweka chini zaidi.
Hapana. If basi mtoto ni makosa, then hiyo basi ndio makosa ile the best mistake nishaifanya kwa hii dunia.
Okay.
Yeah.
Unasema ulikuwa Jamaica.
Ndio.
Mistari ya Bob Marley ulisafirisha Kenya. Mamako anachukuliaje kwa kuwa kufanya muziki ambao sio wa kiinjili?
Mamangu kitu ya kwanza ni msupportive sana na nampenda juu mamangu akifika nyumbani alikuwa akifika kwa mlango yeye si pastor. Unajua akiingia kwa nyumba yeye si pastor, yeye ni mzazi. Na that's why niko hapa na that's why pia nimeweza kufika penye nimefika ni juu ya support yake. Juu hakuwahi hajaiweka interest yake ama vile yeye anaona vitu akaziekelea kwangu. Ameniacha nichague njia yangu na so far ako proud. So
Okay. Na babako?
babangu,
Manake ni afisa wa polisi, unajua kuna vile discipline lazima ingie.
of course discipline, but my father is my biggest fan. Before nitoe song ananiambianga "Ebu make sure umenitumia hata kama ni video."
Okay, wow. Wow. Wow.
So mumtumia ananiambia ni poa. So
Walitaka kuwa mwanamuziki wote wawili?
yeah, mara ya kwanza walikuwa wanaona hapana, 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 but mimi ndo niliwa convince by au kuona how good I was and how dedicated nilikuwa towards my art.
Mm. Mm-hmm.
Eh,
Wow. Nani alikuwa anakupinga zaidi, mama ama baba?
baba.
Baba alikuwa anataka uwe nini?
Alikuwa anataka nifanye hivi engineering.
Oh, really? Oh, okay. Ndugu zako wengine, umesema mko watano kwa familia.
Ndio.
Ndugu zako wengine wanafanya kitu gani?
My sistangu mkubwa ambaye ni firstborn, yeye amefanya mass communication. Huu mwingine yeye anapenda carpentry sana, anajenga furnitures. Mwenye amenifuata na yeye ni anasoma kuwa chef. The last born yeye sahii ana deal na films na ako 19 years, ana deal na films na photography.
Mm-hmm.
Yeah, in family yetu.
Okay. Oh, wow. Ziki, hapo awali ulikuwa na dread.
Ndio.
Saizi nakuona mtoto wa pasta. Mama alisema nyoa hizi vitu. What happened?
Nilikuwa Jamaica juzi, December, around December.
Mm. Mm-hmm.
So mimi nimekaa, nimekuwa, cause nikianza nilijipea miaka 5 4, nikasema nikiachieve chenye nataka hizi miaka 5 then ndazikata.
Mm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
So niliachieve whatever nilikuwa nataka.
Yep.
So after niliachieve, day moja nimekaa tu kwa room yangu nikiwatch movie. So mtu fulani nikaona ikiisha akakata nywele yake. Nikafeel pia mi Connected to it, like nikafeel ina symbolize.
About time.
Nikafeel tu ni time.
Tena unanyoa dread Jamaica. The wrong place kukata dread.
Ili symbolize cause uko ndo warasta wako, so mi nikafeel tu acha niziache huko pia.
Yeah. Okay. So uliuzia nani?
Ah, niko nazo bado.
Oh really?
Nikitaka pia narudisha.
Unapangaje? Oh, okay. Kwa hivyo unaona ukirudi?
Hapana. 2020 mambo mapya.
Okay, really? Okay. Maneno yako ya mwisho kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza, aspiring artist.
Tuendelee kung'ang'ana na tusiache, unajua tusiache, tusijenge kitu nusu. Ndio itakuwa ngumu kidogo, but mwishowe unajua matunda pia, unajua mti pia ukianza lazima mtu utoe, umwagilie maji kila siku, lakini hutamwagilia maji forever.
Kabisa.
Itafika time itamea tu peke yake.
Yeah.
At the same time, na work on Zikki Entertainment, which ina work on kunurture young talent. Na one of them ni Bella Noel, who na mentor at the moment, cause na feel vile pia mimi nimepatiwa chance na fursa, pia mimi nataka pia nipatie wengine hiyo chance pia wa shine pia. Yeah.
Okay. Thank you very much.
Asante pia.
Anything that you feel like I've left out, lazima tupige kelele kidogo kwamba album inatokelezea huu mwaka, eh?
Ndio, naitwa Judah.
Okay. Wow. Mtoto wa pasta, unasikia majina ya album Judah. Safi Zikki, kila la heri jamani kakangu, eh?
Asante, asante.
Yeah, kila la heri.
Nimeenjoy sana pia.
Mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Imani.
Oh wow, like my firstborn daughter.
Ah!
Really? Kweli kabisa. Mke wako, I mean girlfriend yako anaitwa nani?
Anaitwa Joan.
Okay.
Ndio.
Wow, mamake Imani.
Ndio.
Wanasikiliza kipindi?
Lazima sasa unasikiliza mbaya sana.
Basi tuma salamu.
Nawasalimia sana.
Huyu ni Kikuyu hajui kutuma salamu. Ingekuwa Mluhya hapa. Hey. Kuna venye list ingetoka na pamoja na ujumbe.
Ukweli.
Anyway, nasema asante.